Sasa wacha niite kiongozi wetu kutoka Nairobi, anaitwa Aladwa. Hebu tumpigie makofi Aladwa. Hebu tushangilie Aladwa na makofi.
Khumenyekho limenya lya digital, mufwananishekho nende lya khale mulole kaba kariena khuche.
Asante sana watu hapa, mjambo, Mrembe Vosi, Mrembe Kandi. Asante vile mmesikia, naitwa Mheshimiwa Aladwa nikiwa mjumbe wa sehemu ya Makadara, Nairobi. Nimekuja kwa mwaliko wa gavana wetu Sakaja pamoja na ndugu yetu Faruk. Kwanza Faruk, nitaomba msamaha kwa sababu umekuwa unanialika kila mara nakosa kukuja, lakini leo nilipatikana through Sakaja, so nimekuja kumsindikisha gavana wangu, gavana ambaye tunamheshimu katika jimbo letu la Nairobi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Nairobi, tumekuja hapa. Nataka kushukuru watu wa hapa, nimeona nyinyi ni wangwana, na vile Faruk anapanga mambo pia tumefurahi. Sisi, mimi na mama mawili matatu. Ya kwanza ni kwa viongozi wote, viongozi wote wanaomba kura 2027, na waomba kwa heshima tuheshimu rais ambaye ako kwa mamlaka. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nataka kumshukuru Sakaja. Juzi mliona budget ikisomwa, hawakutaka budget isomwe, wakatuletea kisirani, na sisi tuliwaambia kama ODM, mimi nikizungumza ni mbunge wa ODM, haturudi kwa maandamano tena na hatutaandamana tena. Sisi tuna support broad-based government na 2027 hatutaogopa kusema, na mimi nasema kama jua inawaka, 2027 ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka kushukuru sana gavana wetu. Juzi tumeweka amani Nairobi. Kulikuwa na kisirani kidogo kidogo hapa na pale, lakini amani iko Nairobi. Hata ile unapanga wiki ijayo kutakuwa na amani. Sisi Nairobi mmeona rais ametembea almost mwezi mbili sasa, na sasa anajisikia Nairobi hakuna hiyo kisirani. Na mimi nimesema wiki jana, aliyekuwa makamu wa rais sasa ni raia. Akiincite watu ashikwe, akiincite watu ashikwe. Hakuna mtu ako juu ya sheria. Hata si wakati ingine tulikuwa upinzani, mnakumbuka sisi tulikuwa nashikwa, mimi nilishikwa sababu ya incitement, na sasa siwezi incite tena, niliokoka. Na walishika, nilishikwa na nikaenda kotini, baadaye nikawachwa. Lakini pia hao, hakuna mtu special kwa hii nchi yetu ya Kenya. Kila mtu achunge sheria na heshimu mdomo yake. So gavana wetu, mimi natoka mkoa wa Magharibi hapo Vihiga, but Nairobi hata sisi tunasema Sakaja 2 terms, atapata 2 terms. Amefanya kazi na nampongeza juzi, kazi mzuri amefanya huko Nairobi. Msikuwe na wasiwasi, pengine huku Nairobi ni Ruto na ni Ruto 10 bila break, na tutapambana. Sisi ni watu wa kupambana, kuna mtu muoga hapa, hautauzia mtu uoga. Sisi tunajua hiyo kazi. So Faruk, we pambana hapa, ng'arisha hapa, tuachie na Sakaja Nairobi. Hiyo Nairobi tumejua kuishika. Tuko na Orero, mimi ni chairman wao, tutaisukuma iende vile inatakikana. Ya mwisho, watu wa hapa, Ruto president ni mtoto wenyu. So hapa kuna haja kuongea mambo mengi. Nyinyi mshikilieni Western, sisi pia tumshikilie Nairobi, tumshikilie 10 tena 2027. Na mimi nataka kuambia hao wanatukana rais pia, mkiendelea mkikosa heshima pia sitawakosea heshima. Mungu awabariki.
Huyo Aladwa ameongea sawa si sawa? Anatosha atoshi? Nyinyi mnamwambia achunge Nairobi, achunge William Ruto, achunge Sakaja, achunge amani. Wapi nduru ya Mheshimiwa Sakaja hapa? Mheshimiwa Aladwa, asante sana, 100,000. Sasa ngangalal Ng'alek chebo let sakur gavana Chelilim asinyo.